Family. Mzee Jangala kavamia mtoto wa mjini, amemuoa cha moto anakiona, yauna ujanja wote, kaingia mkenge kwa paloko, kwa paloko, kazi bure, kazi bure, yote ni bure, yote bure, kazi bure, kazi bure, kazi bure, kazi bure, yote ni bure, yote bure, kufinyanga changa.
Eh, mte. Safi, mambo hivi. Harakati vipi?
Bomba.
Wapi sasa hizi?
Ah. Kati hapo.
Yaani mwanangu imekuwa kama zali. Unajua zali?
Yeah.
Labda nikwambie kitu kimoja Mteleko. Wewe mimi mwanangu, mdogo wako amezingua Warda. Kakinukisha yani Warda.
Sister yangu Warda?
Eh. Yaani mazingira ambayo anayafanya sio kabisa. Huwezi amini. Nafikiri unafahamu vizuri wa kufinya. Yule ni shemeji yangu mimi. Lakini huwezi amini. Aeleweki yani. Alafu unajua mapenzi yanapokuwa na nguvu eh?
Yeah.
Dada yangu mimi anahangaika. Kwa hiyo nimekaa nimediscuss nikaona hata mte yupo. Wewe Mteleko mimi mwanangu.
Naelewa brother.
Sitaki tuharibiane siku. Kuna kesho na kesho kutwa. Kwa hiyo tafsiri ya kukwambia hivi yani. Kaa naye dada yako Warda. Mwambie maisha yako hivi.
Wanangu, mimi nimewaita na waomba mnishikilishe kwa makini. Mimi huyu mlogo wenu Chacha anafika mahali anavuka mipaka, ananigeusha mimi babu yake, ananigeusha mimi rafiki yake, huyu ananigeusha mimi mtani wake. Hana alabu hata sembe, anayashikia ya mitaani huko ya wauni, wanachungumsha chungumsha mambo yao ya ovyo, na yeye anayabeba anakuja hapa. Wanangu, mimi huyu mke wangu nimemuoa ndani ya taratibu yote ile inayotakiwa, ndio chaguo langu. Sasa ndugu yenu nimewaita hapa, mueleshe ndugu yenu mke wangu mimi, hali yoyote atakayekuwa nayo ni mama yenu, muelesheni huyu. Mimi ni maimba we ni yeye yuko pale pale tu. Kwa hiyo nimewaita mimi ndugu yenu amanikoshea, nataka muonye, mumuache kabisa, mumkatache. Hata kama bakola mnaweza kumchapa, mumlache hapa, mumsape ili awe na adabu, awe heshimu nyinyi na aniheshimu mimi.
Hivi umetuita hapa, mimi nilikuwa najua unatuambia jambo la maana. Maneno anayokuambia huyo mdogo wetu kwani sio eh? Kwani sio? Hayo maneno anayokuambia ni kuntu kabisa. Wewe wakuwa na mwanamke huyo?
Mimi nisharudisha mpira kwa nani? Kwa kipa. Mambo haya sasa hivi naona hayana faida kwangu mimi. Kaa naye chini. Akizingua tu. Kichwa changu nakijua.
Brother, nakufahamu vizuri sana. Sasa sister yangu Warda, wewe nakufahamu vizuri?
Mimi sijui.
Uchawi wewe umenifundisha wewe. Huu ni wote umenifundisha wewe. Na wewe sister yangu anakuja anakuzingua. Matotola. Ha.
Uni una mwanzo, kati na mwisho siku zote.
Kweli? Huyo na huyu wametofautiana nani? Eh? Umeenda kuchukua mwanamke Yaani kama pakacha kajitoboa mwili mzima. Ndio mwanamke wa kukaa naye wewe baba? Kweli? Mtaani kote tunaona aibu. We mzee ujiangalie. Mwanamke gani wewe? Maneno anayosema sawa sawa, wala si uongo. Hana lawama yoyote.
Yaani baba unanidhalilisha. Unajua kunidhalilisha baba? Unanidhalilisha mpaka nimechoka. Mimi naona mdogo wangu hajakosea. Hajakosea. Hivi kweli baba umetafuta wanawake kote, ukaamua uende ukamuoe huyu. Huyu ana tofauti gani na mimi?
Ina maana
Baba, ungekuwa na shida ya mke, kwa nini usingemrejea mama yetu? Si ungemrudia tu mama yetu ambao umetoka naye mbali? Eh? Baba amekuvumilia mengi. Baba ulikuwa mlevi, wewe mlevi wa kutupwa. Sisi tumesoma kwa shida kwa ajili yako. Lakini mama alikaa na wewe akakuvumilia. Mwisho wa siku umeenda kuchukua mtoto mdogo wewe, si kama mimi tu.
Sasa mnajua mengine mnayo ya chungumcha hayo. Mnavuka mipaka, mnaelewa lakini. Mnaelewa? Naona sasa shahama hii maniashia mimi.
Zama gani baba?
Mimi huyu mke wangu jamani, nampenda mke wangu.
Baba, babangu tunakupenda sana ndio maana tunakupigania. Wewe baba ni sikio la kufa, wewe usikii dawa babangu wewe. Wewe ni sikio la kufa. Huyu sio mwanamke baba. Kwani huoni baba?
Ona mdogo wenu. Unamuona? Mimi sikio la kufa eh?
Namuona.
Na mimi niwaulishe.
Nisikilize.
Na mimi niwaulishe.
Lakini kila anayeacha uhuni basi ana sababu zake za msingi. Anafanywa vibaya, wapo wanachepwa mapanga, wanasemwa na wazazi wao, lakini huwezi amini, mwenyewe tu nimekaa nimeona na familia yangu nini, niachane nao mambo haya.
Sister yangu nitakaa naye chini, nitaongea naye vizuri sana.
Mteleko, wewe mimi mwanangu jue.
Na huyu sister yangu, Sister Wada wewe hakujui kwani? Hajui bala lako.
Yule sasa ifanye nani maji kupa maji kujaa. Mimi kuna siku nilienda niliwashia moto yani siku ile tu nimeamka vizuri tu. Mimi sitaki. Mimi naweza kama mzuri yule pale huwezi kunielewa mimi.
Basi brother, mimi nitaongea naye kwa sababu huu ni wenyewe umenifundisha wewe hapo. Huu uchao umenifundisha wewe. Sister hajui tu. Ila niachie mimi brother.
Chukua hiyo. Maliza mwanangu.
Mimi nitaongea naye.
Saluti.
Hivi nyinyi mimi mnanitafutia kesi na traffic eh? Hivi kuna sababu gani mimi ya kugombana na matrafiki? Uliona wapi wewe unajitambua mwenye akili yako timamu kuanzia A mpaka cheli? Unajua kabisa mimi gari langu hili lina matatizo bovu. Haya, umetoka hapo unaenda Kariakoo limechimika barabarani. Unaenda Chacha kukolisha gari la maji taka ndio lije livute gari lako bovu. Hivi wewe trafiki watakuacha? Kama mnachani nyinyi mnaweza mkaendelea na hivyo mnavyotaka nyinyi ngo amuwechi. Yule mke wangu nimampenda tena ninampenda kweli kweli kama ninavyopenda roho yangu.
Yaani baba yule mwanamke sio bure. Kweli babangu sio bure. Lazima atakuwa kuna kitu chochote kakufanyia kama hajakuroga. Sijui.
Sawa, nyinyi maroga, nyinyi ndio mtakaniokoa mimi. Ndio ni chenu huko. Mimi mbona chuo kwa umechenu, mimi nipo tu. Kwa nini asikia hayo yanatokea kwa umechenu huko nini?
Mjomba. Mjomba. Mjomba.
Mjomba.
Na vipi hali yako?
Salama mjomba. Vipi? Mbona umekuja mikono mitupu leo?
Nimekuja kama nilivyo.
Nataka kikombe cha chai wenzangu.
Anko, leo sina hata mia, sina senti. Hapo unavyoniona. Hivi hapa nimekuja, kama una chochote ndani unipe nikakorofishe.
Lakini wewe si una mwenzio huyo unaokaa naye ndani? Naye hajui kama una majukumu huko una ngonjwa.
Mchondo, kwanza nianze kukushukuru kwa ajili ya msaada mkubwa kwa mamangu. Na kingine kilichonileta Ni juu ya upendo wako kwangu, kwa msaada wa mama yangu, na pia nakupenda sana kutoka moyoni. Silali, sili, yani hata huko pia nilikuwa sikai kwa amani kwa kufikiria wewe. Chondo, kwa nini umekasirika?
Nikusaidie nini?
Wewe mjomba na matatizo kweli. Kwa nini maana nikiwa baba wewe baba hakosi? Eh? Ah, wewe ulivyokuwa unapona gamari huko ulikuwa hujui ya mwisho eh? Si ndio? Kuona baba sio sababu. Mimi nimekwambia kama una chochote kitu nipe kakukorogea taba mimi na ugali nikuletee. Huna basi vumilia tu mpaka jioni. Nikipata nitakuja. Ukiona kimya ndo kama hivi.
Sasa mimi mama, huu mwezi wa tatu niko kitandani. Sente hiyo naitolea wapi wenzangu? Mnataka kuniua njaa.
Unaweza kuona akiba yako mwenyewe ya zamani. Lakini kama una basi mimi nenda zangu.
Mahoma mwe na nzara. Sasa kumbe umeniamshia nini?
Ah, haya endelea kulala. Yaani wewe ankula hata shukrani wewe jamani. Eh? Kwa ina maana nikija hapa niwe na kitu tu, kama sina kitu nisije kukuona.
Sasa mimi nakutegemea wewe. Sasa kumbe wewe usipokuja.
Ndio maana nimekuja kuiona hali yako japokuwa sina kitu, lakini unaniambia nimekuja kufanya nini?
Haya.
Muona kundungu kumeo mwanja.
Haya. Homeni tu. Ni kama sina sikuzaa vile wenzangu, sina teseka peke yangu ni.
Kazi bure, kazi bure, yote ni bure, yote bure.
Nimekuja hapa kwa ajili yako Mchundo, nakupenda sana.
Nashindwa kukuelewa kwa sababu ni kitu kigeni sana kukusikia unanitamkia maneno kama hayo. Alafu ni ghafla sana, sina taarifa yoyote na hicho kitu.
Nakupenda, nahitaji kuwa karibu na wewe.
Sawa, sasa ninaelewaje kitu ambacho sina hata, yani sina hata, sijui nikwambie nini. Mimi siko huko kwa kweli. Mimi nimekuona hapa nikajua maybe unakuja kunishukuru kwa nilichokifanya kwenye familia yako. Nimehisi hivyo, lakini kwa hicho unachoniambia kiukweli naomba unipe nafasi. Sina muda huo. Kuja ghafla tu unamwambia mtu unampenda, unampenda. Sawa, tunafahamiana lakini hatufahamiani kihivyo. Alafu isitoshe kiukweli nimekustiri kwa kitendo ambacho mmenifanyia nyinyi na familia yenu.
Yote ni bure, yote bure. Kufinya kachanganyikiwa na penzi la pili, ametelekeza familia yake. Yeah.
Afadhali nilivyokuona mwanangu. Tukae chini kidogo hapa na mazungumzo.
Vipi tena bi mkubwa, kuna shida?
Kuna shida mwanangu, tena shida kubwa tu.
Ipi?
Hivi hapa mimi nilikuwa nakuja huko kijiweni kwako. Nyumbani pale kaja kijana. Kijana kaja kuleta malalamiko kuhusu dada yako Pili.
Kafanyaje?
Ehe, Pili anatembea na shemeji wa yule kijana. Yule kijana ndo kabeba majukumu yote pale nyumbani. Amlishe dadake, amvalishe, watoto awahudumie. Sasa yule kijana imemuuma, ndo kaja nyumbani kuja kuniambia. Kwa hiyo mimi nitaka nikufuate kwenye nikwambie, mtafute Pili ukae naye chini mwanangu umwambie.
Sasa bi mkubwa, hizo kesi zingine wewe zinakuhusiana nini sasa? Wewe inakuhusu nini hiyo kesi mpaka aje kuletea wewe? Yeye kaamua kama Pili kaamua kufanya ujinga wake, mwache kufanya ujinga wake. Ili tulomkuta yeye atajua yeye mwenyewe, sio sisi tena. Sisi hatuko naye Pili sisi.
Gobole. Dada yako yule. Damu nzito kuliko maji mwanangu.
Wewe unalalamika kitu gani? Haya, mimi haya unataka nini sasa bi mkubwa kwa mfano?
Fanya juu chini, umtafute Pili ukae naye chini umwambie. Mchezo wa ndoa za watu sana kucheza na moto mwanangu.
Kwa hiyo niache kazi zangu nianze kumtafuta Pili ili nikamwambia acha ule ujinga wake. Yeye kama kaamua kuchagua maisha yale, mwache achague. Litalo mkuta atajua yeye na maisha yake.
Sidhani kama ulikuwa unapaswa kuja kunitamkia maneno kama hayo.
Nimejitolea. Nilikuwa na watu wengi wa kuwasaidia, lakini kwa nini nimekusaidia wewe? Kwa sababu ameniomba na nimejitolea nikaamua kumsaidia mama yako. Lakini cha ajabu binadamu hawana shukrani. Hamjaja hata kunishukuru, hamjaja hata kuniambia chochote. Mama anaendeleaje? Kapona, amefariki, nijue. Sina taarifa yote. Alafu leo unakuja unaniambia eti mambo ya kunipenda. Mimi sihitaji upendo huo dada, samahani. Samahani sana. Na mimi sio mtu wa namna hiyo. Usifikiri utanichota kwa akili hiyo. Hapana. Achana nayo, haina haja.
Nakupenda kutoka moyoni.
Dada, kuwa mstaarabu. Sawa. Kuwa mstaarabu na nafikiri wewe ni muelewa kabisa. Mtu akikwambia kitu unaelewa, si ndio? Hapa mimi ni eneo langu la biashara na naliheshimu sana. Na sija kufanya fujo hapa mtaani kote, watu wananijua. Sija kufanya mambo ya kipumbavu katika mtaa wangu. Naomba unistiri na uniheshimu. Please. Kama una cha msingi cha kuongea, tafadhali naomba unipishe.
Elewa Mchundo, nakupenda kutoka moyoni.
Wewe dada wewe. Tafadhali, kipenzi changu ni kazi yangu hii hapa. Sawa? Naomba tuheshimiane.
Fikiria hilo, nakupenda. Nakupenda sana. Nakupenda.
Wewe dada, mbona sio muelewa?
Nakupenda.
Unampenda nani? Sihitaji upendo wako. Sitaki.
Nakupenda please.
Hivi
Nakupenda.
Vipi bwana mdogo, mbona kama kuna hali ya kutoelewana hapa?
kwani sio kwa muelewa?
Eh? Tatizo nini?
Brother, mimi naiheshimu sana kazi yangu. Nafikiri unanijua katika hilo, si ndio? Na hakuna mtu cha kumvunjia heshima hapa mtaani. Huyu dada simuelewi, sijui ana akili, yani sijui kaka, yani sijui kapagawa, simuelewi.
Sawa, tatizo nini? Ili unieleweshe.
Analetea mambo ambayo sielewi mimi. Ananiambia ananipenda, ananipenda wapi? Mimi nahitaji mapenzi mimi. Mimi niko busy na kazi zangu. Hebu mwambie ongea naye huyu. Sitaki ujinga, tamharibu sasa hivi.
Mdogo wangu, kwa hilo hana ubaya sana. Mimi sijaona ubaya hapo. Mpaka hapo mimi sijaona ubaya.
Na sasa kama hujaona ubaya kaa naye. Mchukue, kamuoe, mtimizie anachokihitaji. Achana na mimi bro.
Sasa unanivunjia heshima mdogo wangu. Huko unapokwenda unanivunjia heshima. Yule amekupenda wewe, kwa nini nikae naye mimi?
Hivi wewe unajua mapenzi wewe? Wewe si mtu mzima wewe, unajua mapenzi? Ushawahi kusikia mapenzi ya ghafla namna hii? Mtu hujui alikotoka, anakuja na kwambia nakupenda, unaweza ukampenda wewe? Sasa kama unaamini hivyo, nenda kampende.
Sawa.
Achana na mimi.
Sawa mdogo wangu. Calm down, calm down. Huko unapofika ndugu yangu mbali. Yule amekupenda wewe, inakuwaje sasa mimi ndo niwe mpenzi wangu yule?
Brother, sikiza nikwambie, mimi sio mtu wenye mawazo finyu kiasi hicho. Ghafla tu nipendwe. Hivi unajua ni mangapi mimi nimewafanyia wale? Unajua ni mangapi bro? Mimi nimejitolea kiasi gani kwenye familia yao?
Sawa, ni zamani hiyo. Sija kukatalia, lakini hiyo ilikuwa ni zamani. Mambo yashapita ndugu yangu, tugange yajayo. Unajua ile ni familia bora ujue.
Kwa hiyo wewe umepagawa na familia yake, si ndio?
Sasa haya maisha anakuja mtu anataka kututoa haya maisha. Sisi tuna hali mbaya.
Eh? Brother, na hali mbaya lakini najiamini na ninachokifanya. Mimi ndo maskini jeuri kama ulikuwa hujui. Kaa ukijua, na hangaika na pambana kwa ajili ya familia kama wewe hujui.
Lakini tunapoteza hivi.
Bro, achana na mimi nisije kukuvunjia heshima.
Huyu mdogo wangu. Wewe unafikiri haya maisha? We vipi bwana? Ile kama tunu imekuja, ile tunu kwetu sisi
Brother, sikiza nikwambie. Sitaki nikuvunjie heshima. Naomba ondoka.
sawa, kama unataka tuendelee kuishi maisha magumu sawa.
Bro, na wateja wengi sana. Naomba ukapige kelele huko.
Sisi tena ituhusu. Kapigwa, kafa, kafanyaje, haihusiani na sisi. Yeye si pakanunda. Sikataa Muhimbili kakimbilia sokoni. Sasa waache watu wa sokoni wamuonyeshe kazi, wamfundishe dunia. Wambomoe, sijui wafanyaje, atajua mwenyewe.
Ah, Gobole mwanangu. Mwenda tezi na omo, marejeo ngamani mwanangu. Yule kaenda tu hatarudi nyumbani. Hivi nataka nikuulize mwanangu, mtoto akinyaa mkono mavi unaukata au unafanyaje?
Aso kwa mtu mzima kama yule sikanilii tu anazingua. Yeye kaondoka na akili yake timamu. Kaongea shiti kinyama pale. Tena katukana ile ile. Mimi nakuja pale mwanafunzi ulikuimulu pale mtaani. Ubikuwa unanishtakia mpaka unalia. Umeona? Nusu ya kumwachia lazi leo tunamuona ana thamani bi mkubwa. Sasa si afe tu fresh tu akifa sitafika.
Wewe usiseme maneno kama hayo mwanangu, eh? Kufa ni kitu kwengine, kufa ni kupotea mwanangu. Hivi nani aliyekufa akarudi? Eh? Nani aliyekufa akarudi mwanangu? Gobole baba, eh? Jitahidi mtafute dada yako mwanangu.
Bi mkubwa, kama una la kuongea mimi nafikiri kesi tuiflash watajua wenyewe.
Eh?
Turudi nyumbani. Mimi jana nima na nyumbani kula.
Mimi masuala mengine sio kumtafuta Pili sijui nini, mimi hayanihusu. Kama unaweza mtafute mwenyewe mtoto wako. Mimi nasanuka. Najua wewe na familia zenu.
Mtereko, hali ya babako ni mbaya. Ni mbaya sana, anaumwa kweli kweli. Alafu mimi peke yangu tunamhangaikia. Wewe si dada yako hata mara moja kusema kuja kumchungulia yule mzee. Wewe nilichokuitia hapa nikwambie, pamoja mmekaa huko hali ya mzee ni mbaya. Hivyo nimeshampeleka hospitali, kashapimwa tayari, bado majibu. Kwa hiyo naomba tuwe pamoja ili ujue babako kinamsumbua nini, shida yake nini, ili tupambane naye tujue mwisho wake. Na ninachokushauri ni bora uwe na babako karibu, upate radhi ya mzazi wako. Leo hii Mtereko babako akiondoka duniani katika mazingira haya, hutokuwa na maisha mazuri kama hiyo ndevu yako unaona iliyochatamani. Mimi nakushauri kuwa na mzazi wako karibu, tuhangaike na mzee tujue mwisho wake unakuwaje. Hali ya baba ni mbaya.
Nani? Lili. He? Kulikoni, mbona umerudi unalia?
Mchundo.
Mchundo? Mchundo wafanyeje?
Mchundo hataki kabisa kunielewa Pili.
Unajua unanichosha. Hataki kukuelewa nini?
Nampenda Mchundo kutoka moyoni Pili.
Sasa wewe acha ubwege wewe. Utakuwa bwege mpaka lini? Ukiangalia kwenu mna pesa. Mpe pesa, achana naye, maisha mengine yaendelee. Utakuwa bwege mpaka lini wewe?
Pili ndo alomwokoa mama yangu maisha yake yote. Fadhila zangu nimeona bora nimpe upendo wangu.
Usiwe bwege shoga yangu. Unajua unavyoumia wewe na mimi naumia vile vile. Yaani sipendi ukiwa katika hali hiyo. Wewe mwenyewe unajua sipendi. Sasa wewe mtu kama yule, jua lake mvua yake, unakaa unamng'ang'ania. Wewe hujaona somo wenzio? Yule atakupa nini Yesu? Wewe mpe pesa.
Mimi napambana naye, natakiwa nguvu yako wewe na mwingine tujue kwanza majibu yake nini kinamsumbua ili tupambane naye. Mimi hilo tu ndo nilokuitia kakaangu.
Umeshamaliza?
Nimemaliza tayari.
Sawa. Labda tuombe kitu kimoja. Naomba usiniite tena kuniambia upuuzi kama huu. Tena kuhusu baba. Sijui umenielewa?
Kwa nini mami? Mbona mtihani? Kwa mtihani wangu peke yangu. Ai.
Pesa haitoshi Pili. Kwa fadhila alizofanyia mama yangu, upendo wangu nimeona bora nimpe yeye. Nisaidie Pili, jaribu kuongea naye.
Nikusaidie kuongea naye. Nitamwanza vipi yani? Hali ya kuwa wewe kakukatalia, mimi nitamwanza vipi akanikubalia?
Wewe ndo naye mjua, mnakaa sehemu moja Pili.
Kukaa naye sehemu moja shughuli yangu sio tatizo. Unaweza mtu nikalala naye nikamkalia kitu tusiwe na mazungumzo, hata tusielewane. Ila kwa sababu shoga yangu mimi nakwambia, usijali kwa hilo, unasikia? Mimi nitalifanyia kazi. Nitajitahidi kila njia, nitafanya nifanyavyo na kuhakikishia.
Sawa Pili, jitahidi.
Ila nyama usilie. Unasikia? Haya, unaona tukaingia ndani kupumzika.
Kazi bure, kazi bure, yote ni bure, yote bure. Kufinya kachanganyikiwa na penzi la Pili, ametelekeza familia yake, yeah. Macho naye pamoja na
Mke wangu.
Mtoto yuko wapi?
Kwa hiyo ndo unamkumbuka mtoto wako, si ndio? Hivi wewe ni mwanaume wa aina gani? Haujui mtoto wako anakula nini? Haujui mtoto wako anavaa nini? Yaani wewe kazi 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 na wewe. Unajua hata mimi ninavaa nini? Hichi ninachokivaa unajua natoa wapi? Kwa hiyo bosi wako umemwona maana kuliko familia yako, si ndio?
Mke wangu, jaribu kuwa mstaarabu basi. Mimi ndo kwanza narudi. Unashindwa hata kuniuliza huko nilipotoka nimekutana na majanga gani? Na unajua kabisa mimi nahangaika, natafuta asubuhi, mchana na jioni kwa sababu yako.
Sikia. Kama ungekuwa unatafuta kwa sababu yangu mimi, pesa zako ningeziona na nisingekuwa naongea. Sasa kwa kuwa leo umekuja, nataka talaka yangu.
Ha! Yaani sababu ni mimi kufanya kazi kwenda kukutafutia chakula wewe ule, au sababu kuna kitu kingine ambacho kiko ndani yake kinakufanya wewe leo unaniambia mimi unahitaji talaka?
Nini? Nini? Unalia nini?
Mchundo.
Nani?
Mchundo mama.
Amekufa?
Hapana mama.
Sasa
badala ya kumshukuru Mungu kwa kitendo cha kufanyia wewe, moyo wangu umenisukuma mama, na kumuona yule ndo mume wangu. Nataka anioe mama. Nimempenda mama. Badala ya kumweleza kitendo kwamba nataka mimi anioe mama, akanipiga na kunizalilisha na kuniambia kwamba hanitaki. Kanipiga mama.
Hivi Lilian mwanangu, una akili sawa sawa kweli? Mchundo huyo huyo ninayemfahamu mimi. Kwanza hilo ni jina gani? Mchundo. Unakuja kwa kilio kikubwa eti mama huyo ndo mwanaume wangu wa maisha. Hivi kweli msomi mkubwa mwenye akili timamu unaweza ukaolewa na yule?
Ningekuwa napata mahitaji yote ambayo mimi nayataka, nisingekuwa nakupigia kelele kama hivi. Ina maana mimi ni chizi, sina akili? Eti leo umekuja ndio kwanza unamuuliza mtoto wangu yuko wapi? Huyo mtoto wako anaishi kwa hewa?
Okay, sawa, sawa. Mimi nimekuelewa. Tuongee basi. Ni vitu vya kuongeleka mke wangu eh? Wewe unajua kabisa mimi nakupenda sana mke wangu. Wewe unajua, yani wewe ndo msingi wa kila kitu kwenye maisha yangu. Sasa mimi ninapofanya kazi ni kwa sababu ya maisha yako na maisha ya watoto wetu. Tutengeneze familia nzuri ambazo zitakusaidia wewe na mimi mke wangu. Mbona sasa unakuwa kama vile yani kama unipendi yani, wakati mimi mwenzio ndo nimekufa nimeoza juu yako mke wangu. Ni kazi tu mke wangu, na nilifanya asubuhi mchana na jioni anasumbuka kwa sababu yako. Jaribu kunielewa basi.
Sikia, sina muda wa kukusikiliza. Nishakwambia nataka talaka yangu. Sitaki maelewano na wewe. Unakaa wiki tatu hapa nyumbani hujaonekana, unategemea mimi nakula nini? Sasa sikiliza, sitaki maelewano na wewe. Tena naomba niache. Umenielewa? Yaani unathamini familia ya bosi wako kuliko familia yako.
Si ndo maana mke wangu nikakwambia kuwa mpole basi tuongee. Ingia basi hata ndani tuzungumze, majirani wanajaa.
Siwezi kuwa mpole, siwezi kuwa mpole. Yaani hapa umekuja, solution ni talaka tu. Sitaki kelele na wewe.
Hebu jiangalie una kasoro gani? Mungu amekupa uumbaji mzuri, amekupa akili, amekupa wazazi wanaojielewa. Unahangaika nini wewe binti yangu? Aye.
Mama, tatizo ni moyo.
Halafu mbona kama sina kumbukumbu vizuri? Hebu naomba nikuulize. Huyo Mchundo alinichangia damu kiasi gani? Lita moja? Au kuna kingine cha ziada unachotaka kumrudishia? Niambie nimrudishie damu yake. Na kama kuna chochote anachokitaka mimi nitampa.
Mami, hatuongelei damu, tunaongelea upendo.
Mbona sielewi? Naota umelogwa binti yangu. Mbona sielewi?
Mchundo? Yaani aoe binti yangu mimi? Hata kama aliokoa maisha yangu. Kwa kipi hasa? Nitaongea na daktari wangu. Yaani siwezi kukubali, nitamnyosha.
Kazi bure, kazi bure, yote ni bure, yote bure, kazi bure, kazi bure, yote ni bure, yote bure. Profesa Makule anatumia kofia ya profesa kufanya biashara haramu, yote bure. Na mtoto wa tajiri kampenda muuza genge genge genge, Binya Kisoma nampenda mtoto wake kimapenzi, dawa ya mganga zinaharibu famili. Mzee Jangala kavamia mtoto wa mjini, amemuoa cha moto anakiona, dauna ujanja wote kaingia mkenge kwa paloko, kwa paloko. Kazi bure, kazi bure, yote ni bure, yote bure, kazi bure, kazi bure, yote ni bure, yote bure. Kufinya kachanganyikiwa na penzi la pili, ametelekeza familia yake, yeah. Macho naye pamoja na usoba wake amedata data kwa Warida. Nansi naye umario umemtokea mbavuni,